Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani, karibuni sana ili twende tukaangazie kutoka nje ya mwili, yani utengano wa mwili pamoja na nafsi. Je, tuna utengano vipi mwili pamoja na nafsi? Kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kutenganisha nafsi na mwili wake, sio kutengana kwa kifo. Hapana, kuna kutengana kwa kifo nafsi na mwili, lakini kuna kutengana kwa nafsi na mwili ukiwa hai, na pia nafsi yako ikaenda ikasurvive pale ambapo wewe unahitaji ikaenda ikasurvive, na ikimaliza kusurvive basi itarudi katika mwili wake na kuendelea kuwa bora zaidi. Wewe ambaye unahitaji kujifunza kuhusu kutoka nje ya mwili, basi usikose kumuona Sharifu Ramadhani ambaye ndiye anayejua mambo haya kuhusu kutoka nje ya mwili pamoja na mambo ya meditation jicho la tatu. Ili uweze kuweza kuprove kutoka nje ya mwili, basi unatakiwa kuandaa mazingira ili uweze kufanya zoezi hilo tena kikamilifu. Unatakiwa kuvaa nguo yenye kubana, unatakiwa kuvaa nguo nyepesi mno, na inatakiwa wakati akiwa tulivu sana, isiwe na kelele aina yoyote wala redio wala kelele za watoto. Unatakiwa uwe peke yako kabisa na usiwaze chochote zaidi ya hicho unachokwenda kukifanya ili uweze kuwini katika zoezi lako la kutoka nje ya mwili. Na ukitoka nje ya mwili, kuna vitu vingi mno utakutana navyo, nafsi nyingi mno utakutana navyo ambavyo havionekani katika macho ya kawaida, bali utaona kutokana umetoka nje ya mwili. Na hata kama kuna mtu ambaye ni rafiki ama ni ndugu, lakini kwako ni mnafiki na ana chuki na wewe, basi utamfahamu kutokana na zoezi hilo la kutoka nje ya mwili. Ndugu yangu, wewe Mtanzania mwenzangu na ambaye wengine wako nchi za nje, basi muone Sharifu Ramadhani ili aweze kukufundisha kutoka nje ya mwili na akupe faida ya kutoka nje ya mwili. Je, kutoka nje ya mwili faida yake ni nini? Kutoka nje ya mwili na faida hizi hapa nitaelezea chache, sio zote. Faida yake ya kwanza ni kumjua adui yako na jinsi ya kuishi naye pia. Na faida ya pili ya kuhusu kutoka nje ya mwili ni kuweza kulinda kampuni zako kama vitu vyako, biashara zako, ili usiweze kuibiwa. Kwa ni rahisi sana na kuweza kumgundua mtu ambaye anakufanyia uadui. Na nyingine, faida nyingine pia ni kukuweka imara na kuondoa maradhi yenye kusumbua ndani ya mwili wako. Ukiwa umefanya zoezi hilo la kutoka nje ya mwili, wewe unakuwa hauwezi kuumwa mara kwa mara, kwa sababu hii hali inaondoa maradhi mengi sana, na pia inaimarisha kinga yako ya mwili kuifanya kuwa bora zaidi. Ndugu zangu mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani, unapoangalia katika video hizi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, kwa sababu tunatupia video nyingi sana, video mbalimbali zenye kufundisha vitu mbalimbali, pia na masuala ya tiba yapo. Usisahau kwenye hilo, wewe ukiwa unasumbuliwa na matatizo mengi zaidi, na pia hao wenzetu washirikina wasiopenda maendeleo na watu kama wanakusumbua, basi muone Sharifu Ramadhani aliyejaliwa nguvu na Mwenyezi Mungu kutoka tumboni mwa mama yake, ataweza kukusaidia na utaepukana na matatizo hayo. Ndugu yangu mtazamaji, na yule ambao una watoto, labda watoto wanaweweseka usiku, wanatishiwa amani, basi pia na wewe usikose kumuona Sharifu Ramadhani. Ikiwa kuna nuksi, mikosi, umefungiwa riziki zako na pia mambo yako hayaendi, ukipata pesa inakwisha pasipo kujua inaishaje, na malengo yako unayapanga yakamiliki, na unaishia kuahidiwa wala ahadi haikamiliki, basi pia na wewe usikose kumuona Sharifu Ramadhani.
Ama tabibu Ramadhani, bingwa maradhi na bingwa mambo mengi, bingwa wa kufundisha kuhusu kutoka nje ya mwili pamoja na meditation na mambo mengi pia. Wewe ambao unapenda pia pete za mvuto, pia usikose kumuona Sharifu Ramadhani. Hizi pete zina masharti, hizi pete zinahitajika kufuatiliwa, na pete hizo zina nguvu na zina mvuto katika shughuli zako. Wewe kama ni mtu wa kujishughulisha, lakini kama ni mtu ambaye wa kukaa tu hujishughulishi, utafute kazi wala huna kazi, basi mimi sikushauri kuja kuchukua pete hizi, kwa sababu itakuwa utaiona haina thamani, haina maana yoyote. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu, mimi nasema kwamba jifunze sana vitu vingi kwenye chaneli hii ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, ili akili yako ipevuke zaidi, na pia jifunze kufikiria mambo mengi sana ya katika dunia. Usiwe mjinga kujua vitu vichache, kuwa mjanja ili uweze kujua vitu vingi. Bye bye.